Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika kitabu chake ya kwamba apenda wale ambao wanaokuwa na sifa ya ustahimilivu na kuwa na subra. Asema jalla fi ula,
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
wallahu yuhibbu sabirin. Na moja katika aina ya tatu ya subra lazima tuwe nayo ni asabru ala alibtila, kuwa na subra katika mitihani yanayokupata na misukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala atatuonja hapa duniani, tutapungukiwa na mali, tutapungukiwa na nafsi na tutapoteza watu tunaowapenda. Allah asema,
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ayuha alahibba, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuonja. Atatuonja katika nafsi zetu, atatuonja katika mali yetu, atatuonja katika riziki yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda pindi tunapoonjwa tuwe ni wenye kustahimilia na kuwa na subra, kwa sababu unapokuwa na subra katika mitihani yanayokukumba malipo yako ni makubwa. Allah asema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika malipo ya wale ambao wanakuwa na subra ni malipo isiyokuwa na idadi wala isiyokuwa na mfano. Wapenda watazamaji, fahamuni ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuonja, lakini pindi tunapoonjwa Mwenyezi Mungu hatubebeshi tusiyoyaweza. Kila mmoja ataonjwa kulingana na imani yake. Mtihani aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kupewa sisi, kwa sababu imani yetu ni tofauti. Kila imani inapokuwa ni kubwa, ndipo mtihani huwa ni mkubwa zaidi. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu hutuonja ili tupate kusamehewa madhambi zetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yubtala almu'minu fi nafsihi wa ahlihi wa malihi hatta yakhruja min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a. Ataonjwa mu'min katika nafsi yake, atapata maradhi, atapata magonjwa. Ataonjwa mu'min katika mali yake, atapungukiwa na mali. Ataonjwa mu'min katika mali yake pia, atakuwa ni mwenye kupoteza mali yake yote. Ataonjwa mu'min katika watoto wake, watoto aliowalea akafanya bidii katika malezi, kisha watoto waja kumuasi au wasije kumfaa pindi huu mzazi anapofika katika umri wa utu uzima, ataonjwa katika watoto wake. Ayuha alahibba, katika hali kama hii Mwenyezi Mungu apenda ujipambe na sifa ustahimilivu na ujipambe na sifa ya subra. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataonjwa mu'min katika mali yake, katika nafsi yake, katika watoto wake, na atakuwa na subra mpaka atakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi yake yote. Hatta yakhruja min ad-dunya wa laysa alayhi khati'a, atakuwa ni mwenye kutoka duniani na hana hata tone moja ya dhambi. Mwenyezi Mungu atakupenda pindi unapoonjwa wa kuwa na sifa ya ustahimilivu na unakuwa na subra. Wallahu yuhibbu sabirin.